Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Leo tunamwangazia Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas, dhahabu ya kale iliyochimbwa na kuachwa mgodini. Kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Ukibahatika kufika au kwa yeyote aliyewahi kufika jijini Baghdad nchini Iraq, hutakosa kuiona sanamu kubwa sana juu ya jukwaa maalumu. Ni sanamu ya kumbukumbu ya msomi Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas. Licha ya kupata majeraha madogo madogo, lakini jaribio lake linaelezwa kuwa ndiyo jaribio la kwanza duniani kote. Alijaribu kuiga namna ndege wanavyoruka ili baadaye apate chombo kitakachoruka angani bila shida yoyote ile. Ni mambo ya usafiri wa anga hayo. Sanamu hiyo ipo katika uwanja wa ndege wa Baghdad nchini humo. Yeye alizaliwa mnamo mwaka 810 AD katika mji wa Ronda, Hispania. Sehemu kubwa ya maisha yake aliishi Baghdad nchini Iraq na kwenda nyumbani kwake alikozaliwa kumalizia sehemu ya maisha iliyobakia. Alifariki mwaka 887 AD nchini Hispania. Alijihusisha na fizikia pamoja na hisabati kwa mujibu wa tovuti ya Islamic Golden Age. Kutokana na udadisi na utundu wake, alifaulu kuunda vioo angavu kutokana na mawe huko Hispania. Ni mtu wa kwanza kuunda vioo kutokana na mawe. Pia Bwana Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas ni mwasisi wa namna ya kuunda lenzi. Kutokana na utundu wake wa kuunda vioo vya ukubwa mbalimbali, aliunda lenzi nyingi na kuzigawa bure kwa watu, kwani zilikuwa zikitumika katika kusomea, hasa kukuza maandishi. Leo tunaona watu wengi hutumia miwani kusomea. Ni matunda yake Bwana Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas, ingawa hatajwi sana kama ilivyo kwa wataalamu wengi wa Kiislamu tangu kale. Miaka mingi baadaye, maarifa yake ya uundaji wa vioo na lenzi yalipojulikana na wengi, basi wengine wakaumiza vichwa na kufaulu kutoka na kamera. Kamera hutegemea lenzi, lakini kumbuka simu yako pia ina kamera. Lenzi ya kwanza iliundwa na Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas, akilenga zaidi kuwasaidia wale waliopata shida kusoma maandishi kwa ufasaha. Hivyo lenzi iliwasaidia kukuza maandishi na kisha wakasoma vizuri. Msaada huu tunauona hadi leo kwa watumiaji wa miwani ya kusomea. Kwa upande wa vioo angavu na vile vyenye rangi ni matunda ya Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas kwa mbinu alizovumbua za uundaji wa vioo. Kwanza yeye mwenyewe hakutegemea kama vioo vitakuwa na manufaa makubwa sana kama ilivyo sasa. Miaka mingi baadaye wataalamu wengine wakaumiza vichwa kutoka na vioo vyenye rangi mbalimbali. Vioo angavu matumizi yake ni makubwa sana, lakini vioo hivyo ni dhaifu katika kani. Kuwa dhaifu katika kani ni kwamba inakupaswa kuwa mwangalifu navyo kweli kweli. Jiwe dogo tu lenye kani 12 Newton linaweza kupasua kioo chote. Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas, ili kujitazama yeye mwenyewe mbele ya kioo, alipaka rangi upande mmoja wa kioo na upande unaobakia unakuwa wazi. Hivyo humwezesha kuiona sura yake vizuri tu. Lakini hii leo huwasaidia watu wengi sana. Mliopo kwenye ndoa mnajua vizuri kabisa, meza za vipodozi za wake zenu zinakuwa na kioo. Wake zenu mbele ya kioo huwatia wazimu kabisa. Lakini hapa nisiseme sana, kwa maana hata saluni zote hazikosi vioo. Magari yana vioo, meli zina vioo, na ndege pia hazikosi vioo. Vioo vya sasa vimeboreshwa na kuwa vizito kiasi ili kuhimili kani mbalimbali.
Ukitazama kioo cha mbele ya gari ya Defender, kioo chake ni rahisi sana kupasuka na kusambaratika chote. Tofauti na gari za kisasa, vioo vyake vimeundwa kwa namna inayoweza kumkinga aliyemo ndani, lakini sio kwa ufanisi wa 100%. Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas akiwa Hispania alifaulu kuunda mashine ya kukata miamba na madini mbalimbali. Mashine hii ilipunguza gharama ya kusafirisha madini ya quartz kwenda Misri, ambako kulikuwa na mashine ya kukata vito vigumu. Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas alipokuwa Baghdad nchini Iraq, ndipo alipoanza jaribio la kuruka kama ndege. Alitengeneza mabawa bandia kwa fito imara kabisa na kuyafunika na kitambaa kikubwa kigumu. Kisha akajitosa yeye mwenyewe kutoka juu ya jengo refu sana, licha ya majeraha madogo madogo aliyopata. Jaribio hilo liliwachochea wengi sana, hasa wageni kutoka Ulaya, na baadaye kuwekeza katika utafiti wa usafiri wa anga. Leo kuna ndege nyingi za aina mbalimbali hufanya safari katika maeneo mbalimbali duniani. Vile vile zipo ndege zingine kwa ajili ya shughuli maalumu kama vile ndege za zimamoto, ndege za kijeshi, ndege za ujenzi, hasa ujenzi wa minara mirefu na kadhalika. Basi sifa nyingi zimwendee Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas na wengine wote waliothamini maarifa yake na kuifaa dunia. Abu Al-Qasim Abbas ni dhahabu ya kale iliyochimbwa na kuwachwa mgodini huko huko. Enyi akina dada hapo kwenye dressing table zenu, mnazidi kumuenzi mtaalamu Abu Al-Qasim Abbas. Hongereni sana kwa bidii hiyo. Miwani ya kusomea vaeni, kamera pia mununue, na tena simu zenu zina kamera. Basi pigeni picha mpendavyo, ziwe ni picha njema tu, huku mkizidi kufurahia na kuenzi ukuu wa Abu Al-Qasim Abbas katika kazi zake. Shirika la ndege la Firnas Airways nchini Uingereza hutumia jina la mwisho la Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas ili kumwenzi mwamba huyu katika jaribio lake la kuruka kama ndege. Ni jaribio ambalo liliwavutia wengi mno. Hivyo wakuzeni wana wenu katika misingi mizuri ili waje kuwa kama Abu Al-Qasim Abbas bin Firnas kwa manufaa ya taifa na dunia yote kwa ujumla. Lakini pia kazi iendelee. Habari njema ni kwamba kwa ada ya shilingi 5,000 tu mwezi mzima unajiunga kwenye grupu letu la WhatsApp linalohusu simulizi za operesheni za kivita na kijasusi. Lipia 5,000 tu kwa M-Pesa namba. Anza na alama ya kujumlisha 255 75 78 86 370, au lipia kwa Tigo Pesa. Anza na alama ya kujumlisha 255 659 98 27 64. Jina litakuja Foma Entertainment Media Company Limited. Simulizi huwa zinapatikana kila siku. Karibuni sana. Kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.